Unapokosa baraka ulizokuwa unatarajia kwa Mungu, huwa unafanya nini? Pale unapoomba na kulia na kufunga na kutegemea Mungu atakusikia na atakujibu kile unachomuomba, lakini badala yake ukaona hakuna chochote kinachotokea, huwa unafanya nini? Karibu sana katika kipindi kizuri cha Biblia na Maisha, sehemu ambayo mimi Judy na wewe unayenitazama na kunisikiliza tunapata wasaa wa kujifunza neno la Mungu na maisha haya kwa ujumla wake. Karibu sana, tuombe. Baba na Mungu wetu, tunakukaribisha katika kipindi hiki kizuri. Tunaomba Roho wako akawe kiongozi. Wewe uliyetuumba, wewe ambaye ulitukomboa, ndiye tunayekuabudu. Asante kwa pendo lako kwa jina Yesu Kristo. Siku hii ya leo nina swali ambalo natamani ujiulize na mimi pia nijiulize, kwamba pale ambapo tunaomba, tunafunga na kulia na kumsihi Mungu atujibu, lakini Mungu anakuwa kama vile amekaa kimya, kama vile hana cha kutujibu, kama vile hayupo. Huwa tunafanya nini? Huwa wewe unayenisikiliza, huwa unafanya nini? Hebu comment hapo chini kwamba wewe huwa unafanya nini? Kwa sababu ya hicho tunachokitarajia kwa Mungu na tunapokikosa, yani baraka fulani tunazotarajia kwa Mungu na tukikosa, ndio maana sasa watu wengi inafikia hatua sasa wanakuwa ni walalamishi sana na watu waliokata tamaa sana, wenye hofu sana na wasiokuwa na imani. Na baadaye inapelekea sasa watu wanashindwa kuwa na mioyo ya shukurani. Watu wanashindwa kuwa na ile mioyo ya dhati kwa Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawamtegemei Mungu kama wanavyosema, hawamtegemei Mungu kama wanavyoomba, kusema kwamba Mungu, wewe ndiye ninayekutegemea, unibariki, wewe ndiye ninayetegemea baraka zitoke kwako. Si kweli. Midomo saa nyingine inaweza ikawa inanena, lakini ndani kwenye moyo na fahamu zako au fahamu zangu, unajua kabisa kwamba tumaini lako umelijenga kwa mwanadamu. Tumaini lako umelijenga kwa vitu. Tumaini lako umelijenga kwa biashara, kwa pesa na mipango fulani au connection fulani. Ndio maana watu wamekuwa hawana mioyo ya kushukuru, watu hawana mioyo ya uvumilivu, watu hawana imani kwa Mungu. Kwa hiyo pale ambapo unaomba na kutegemea kwamba Mungu atafanya kitu fulani, alafu ikatokea hajakifanya kwa wakati au hajakifanya kama vile ulivyotegemea, basi mioyo ya kulalamika inainuka, mioyo ya kukata tamaa inainuka, na mwisho ya yote hatuna shukurani tena, badala yake tunakuwa walalamishi na walalamikaji. Katika kile kitabu kitakatifu cha Ayubu tunapata kisa cha mtu shujaa sana ambaye alijaribiwa bila kujua kwamba ilikuwa ni mipango ya Mungu kudhihirisha kwamba kuna mtu wake duniani ambaye mtu huyo anamtumikia Mungu. Nani ajuaye? Huenda ni mimi au huenda ni wewe. Mungu anakutazama kwa jicho lake, anasema fulani ni mtu wangu ambaye naweza nikamsimamisha sehemu na kumsimanga shetani, kwamba umeona kuna watu ambao bado karne hii, karne ya mambo mengi ya kusonga watu, lakini yupo binti yangu fulani, yupo kijana wangu fulani, yupo mama fulani, yupo baba fulani, sehemu fulani ananitumikia kweli kweli. Katika kile kitabu cha Ayubu 3:3 ule mstari wa 11, Ayubu anasema, mbona sikufa mimi tokea mimbani? Mbona nisitoe roho hapo nilipotoka tumboni? 12 anasema, mbona hayo magoti kunipokea, au hayo maziwa hata nikayanyonya? Na 20 anasema, mbona yeye aliye mashakani hupewa mwanga, na hao wenye uchungu rohoni hupewa uhai? Kwa nini nimekusomea haya mafungu? Ayubu 3:11, 12, alafu uruke na 20. Kwa nini nimekusomea haya? Nimeanza kwa kusema kwamba Ayubu Alikuwa ni mtu ambaye Mungu alimpenda na aliweza kusema kwamba kuna mtu wangu mwaminifu sana sehemu fulani. Lakini Ayubu kwa uchungu wa kupoteza kila kitu, kwa uchungu wa ugonjwa uliokuwa unamsumbua na maneno ya rafiki zake ya kumkatisha tamaa na mwenzi wake kabisa kumkatisha tamaa, Ayubu alisema maneno haya kwa uchungu. Na maneno haya huenda ni maneno yako wakati fulani, kwamba Mungu, mbona mimi hivi Mungu? Kwa nini kama ulijua ndoa hii itanitesa Mungu, kwa nini ulinipa mwenzi? Kwa nini kama ulijua watoto hao watakuwa ni machungu katika maisha yangu, kwa nini ulinipa watoto hao? Kwa nini kama ulijua biashara hii itakuja kufa siku moja, kwa nini uliruhusu ianze? Kwa nini Mungu? Kwa nini Mungu? Tumekuwa na kwa nini nyingi sana. Kwa nini Mungu hata sasa hujaruhusu mimi niolewe? Wanaume wananichezea, wanawake wananidanganya, nikitaka kumposa huyu kumbe tabia zake ni hizi, nikitaka kwenda na huyu ananiacha, naenda kumuoa huyu. Kwa nini Mungu unaruhusu haya yote? Hayo yamekuwa ni maswali ya wengi. Inafika hatua sasa moyoni mwetu tunajua kabisa hatumwamini Mungu na ahadi zake wala hazipo mioyoni mwetu, lakini midomo yetu inanena kwamba Mungu tunakuamini na kusubiria ahadi zako, kusubiria baraka zako. Somo la leo ni onyo, ni kutukumbusha kwamba pale tunapotegemea au tarajia baraka fulani kutoka kwa Mungu na tusipate kama tunavyotarajia, huwa tunafanya nini? Huwa unafanya nini mpendwa? Tukirudi katika kile kisa cha wana wa Israeli, Mungu aliwapigania kwa namna ya ajabu sana. Katika maisha yetu ya leo, ni nani amepiganiwa kwa namna ile? Mungu akupiganie, yani hawajafanya chochote, mapigo yote Mungu aliyaleta na wakatoka Misri. Njiani akawavusha kwenye bahari ya Shamu. Wewe unayenitazama ni shahidi. Maji kugawanyika, wao kupita katikati ya bahari iliyogawanyika, sio kitu cha mchezo mchezo, sio kitu cha kusema ni kitu cha ajabu. Chakula kushuka mbinguni, asubuhi unaamka tu unaenda hapo nje unaokota chakula unakula. Hicho ni kitu cha kawaida? Sio kitu cha kawaida. Lakini bado walilalamika. Viatu, nguo hazikuchakaa. Wewe unaanza kuanzia ukiwa mtoto mpaka unakuwa, nguo zako unakuwa nazo, kiatu chako ulichonunuliwa na mama yako hakichakai. Hicho ni kitu cha kawaida? Sio kitu cha kawaida. Lakini sasa kwa sababu midomo yetu ndio inayonena, Mungu tunakuamini na neno lako tunaliamini, lakini ndani ya mioyo yetu Mungu ndiye anayefahamu kwamba hata imani ile punje ya ridari hatuna. Hatuamini hata hichi tunachosoma. Stori zimekuwa ni stori mpaka tumeshazizoea kwamba Mungu alilisha watu 1000 kwa kutumia tu samaki, mikate miwili na samaki watano. Ni kitu cha kawaida, lakini sio kitu cha kawaida ukikaa chini ukatulia ukasikiliza kwamba Mungu alimfufua Lazaro, kwamba Mungu aliwavusha wana wa Israeli katika ile bahari ya Shamu, kwamba Mungu aliwapatia mana wana wa Israeli mpaka walipofika Kanaani ndio chakula kikakoma. Walipolalamika nyama zikashuka wakala. Tumesoma hicho kitu, tumejifunza hivyo vitu na vimekuwa sasa ni vya kawaida, na vimekuwa ni vya kawaida sana kufikia hatua kwamba havitutishi wala kututetemesha wala kutufikirisha. Badala yake midomo inanena kwamba ndiyo tunakuabudu na kukuheshimu, lakini ndani ya mioyo yetu tumejenga imani zetu kwa watu, kwa vitu, kwa biashara, kwa pesa, kwa connection. Mpendwa, unapokosa baraka ambayo ulikuwa unaitegemea kwa Mungu, huwa unafanya nini? Je, huwa unalalamika? Je, huwa unamlaani Mungu? Je, huwa unatamani kwenda tu hata kwa waganga na watu wengine kwenda huko kuwalilia ili upate unachotaka? Huwa unafanya nini? Unapokosa yule mwenzi uliyempenda, yule kijana aliyekuchezea, akakuahidi kwamba atakuoa lakini hajakuoa, na siku zimeenda na wenzako wote ambao unawajua wameshaolewa na kuwa na watoto. Wewe kaka ambaye ulimsomesha binti ukaidiana naye kabisa kwamba mtafunga ndoa, lakini sasa ameolewa na mtu mwingine, huwa unafanya nini?
Huwa unaanzia wapi? Huwa unafanya nini? Wewe ambaye uko ndani ya ndoa, ndoa yako imekuwa ni chungu, je, huwa unafanya nini? Je, unasikiliza ushauri wa wale ambao wanasema achana naye, tafuta pesa sasa hivi, tafuta pesa, achana na mwanaume? Swali ni kwamba mwenzako anaposhindwa kufanya majukumu yake, je, na wewe yanakulazimu kutokufanya ya kwako? Kila mmoja ataulizwa, si fulani hajafanya ya kwake. Utaulizwa, je, wewe ulifanya nini? Unapokosa baraka ulizozitarajia, kwamba ulitarajia ukiingia kwenye ndoa ni ndoa ya furaha na amani, unapokosa ile amani, huwa unafanya nini? Ulitegemea kwamba nitakapomaliza kusoma nitapata kazi. Ulipokosa kazi, huwa unafanya nini? Je, unalaani siku uliozaliwa? Je, unamlaani yule Mungu aliyekupa fursa ya kusoma? Je, unamlaani yule Mungu aliyeruhusu kuingia kwenye ndoa? Huwa unafanya nini? Hebu kaa kwa sekunde chache tu, tafakari kwamba mimi ninafanyaga nini? Huwa ninafanya nini? Na vile ninavyopigaga magoti asubuhi na mchana na jioni kuomba kwamba Mungu nilinde, nisaidie, wewe ndiye ninayekutegemea, ninakitoa wapi hicho kitu? Yaani ninakisema tu mdomoni au ninaamini kutoka rohoni? Na kama unaamini kutoka rohoni, turudi kwenye kisa cha Ayubu. Ayubu alipopoteza kila kitu, kila kitu, akabakiza uhai wake tu na mke wake. Mwishoni alilia kwa furaha, alibarikiwa kwa namna ya ajabu sana. Wengi wetu tunatazama maumivu, vidonda, mashaka, hofu, aibu. Tunaitazama na kuona kana kwamba hatuwezi kusonga mbele hata hatua moja. Kuna wakati ule wa kuchekwa, kuna wakati ule wa kupanda juani, unaumia kwamba Mungu, sasa nitafanya nini? Wenzangu wote wameolewa, hii ni aibu gani mpaka ninaitwa majina sasa? Hebu Mungu, tazama, umenipa ndoa, lakini kwa nini umenyima watoto? Ona ninaitwa tasa. Mungu, hatutaki kutazama ile ahadi ya mbeleni, kwamba ahadi ya Mungu anasema yuko nasi hata mwisho wa dahari, kwamba utakapomuomba atakujibu, na anasema kwamba amini, utakapoomba amini kwamba umeshapokea na ni ya kwako. Ile ahadi ni ngumu sana kuiamini moyoni, lakini mdomoni tunakiri kwamba ndiyo naamini. Kwa nini leo usifanye yale maamuzi ya kusema kwamba Mungu, ni kweli nimekuwa mnafiki kwa siku nyingi, kukiri mdomoni kwamba ninakuamini, lakini rohoni sikuamini hata nukta moja. Nisaidie kwa kutokuamini kwangu, nisaidie mashaka yangu, nisamee malalamiko yangu, nisamee pale ambapo niliacha kukutumainia wewe na nikamtumainia mwanadamu, nikatumainia nguvu zangu, biashara, pesa, wazazi, mwenzi. Nisamehe Mungu, na naomba tuanze mwanzo upya. Katika haya magumu ninayoyapitia, katika haya sintofahamu ninayoyapitia sasa, yasinifanye kutanga mbali na wewe, yasinifanye kutilia shaka ahadi zako katika neno lako. Badala yake, pita nami katika hatua hii ngumu ninayopitia, na siku moja jina lako likapate kutukuzwa, kwa sababu ninaamini kama ulivyombariki Ayubu ukamrudishia maradufu, ndivyo nami baraka zangu zipo na mimi siku zote, zitanifuata siku zote. Hilo likawe tumaini lako, hilo likawe tumaini. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu Mfalme, wewe mtakatifu, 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 ndiye tunayekuabudu na kukuita siku hii. Kwa namna moja au nyingine tumetanga mbali na wewe kwa matendo yetu, maneno yetu, tumetanga mbali sana, japokuwa midomo yetu wakati mwingine inakiri kwamba Mungu uko pamoja nasi, Mungu wewe ni baba yetu, lakini ndani yetu tumetanga mbali. Tusaidie na utusamehe malalamiko yetu, utusamehe pale tuliposema kwamba tunakutegemea, kumbe hatukutegemei, tusamehe. Baraka zile ulizoziahidi na kutuumbia nazo kuanzia mianzo, Baba, sasa tunakiri na kuipokea kwa nguvu zako Yesu Kristo. Tunakiri kwamba baraka hizo zitatufuata siku zote za maisha yetu. Huyu anayenisikiliza sijui ni nini anapitia, Lakini chochote kile ambacho anakipitia kiwe kigumu kwa namna yoyote ile, Baba mkumbushe kwamba hata Ayubu alipitia na mwisho ulimpa baraka nyingi sana. Mbariki akapite katika hichi kipindi, kikawe ni kipindi kifupi sana, lakini baraka zake zikafunguke kwa namna ya ajabu. Baba, tukutanishe tena katika kipindi kingine. Naomba haya kwa jina Yesu Kristo. Mpendwa unayenisikiliza, Mungu akapate kukubariki sana. Usikate tamaa kwa chochote kile unachokipitia. Mungu yuko pamoja na wewe. Simama ukatende wajibu wako. Usitazame mwingine amefanya nini, hajafanya nini. Simama, kwa sababu hata kwenye hukumu utasimama mwenyewe. Basi tukakutane katika kipindi kingine. Ukawe na siku njema sana na asante kwa kuwa hapa. Kwa heri.